Uzuri wa kitendo au ubaya wa jambo ni vitu ambavyo vinadirikiwa kwa akili, na vitu hivi hawavihesabu kuwa ni vya kisheria. Yaani si lazima kuvidiriki vitu hivyo kupitia sheria, unaweza ukavidiriki hata kupitia akili. Kwa mfano wizi, ichukulia mfano wizi. Wizi ni tendo baya, na mtu aliyeiba hata kama hajui chochote, yeye si Muislamu wala si Mkristo wala hana dini yoyote, ile kitendo kuiba, akisha kuiba basi anajua kuwa yeye kishafanya jambo baya, na atajificha kwa mazingira yote ili yule anayemuibia asimuone, na atakuwa na hofu ya kimaumbile katika nafsi yake ya kuwa anaweza akafanyiwa jambo lolote na yule ambaye amemchukulia ile haki yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana ule ubaya wake kupitia akili. Huu ni mmoja katika mfano. Wakaendelea wakasema hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote inakuja kwa mujibu wa kilichodirikiwa na akili, kinachoonekana. Fama raahu al-aqlu hasanan fahuwa inda Allahi hasan wa matlubu min al-insan fi'la, kitu ambacho ni kizuri basi hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakithibitisha kuwa ni kizuri na atatakiwa mwanadamu kukitenda, na kinyume chake, yaani kibaya, basi sheria itakuja kutuambia kuwa ni kibaya na mwanadamu atatakiwa kuwa akiacha. Lakini juu ya hivyo viko vitu ambavyo kiakili huwezi ukaviona kama hivi ni vizuri au vibaya. Yaani mfano riba, huwezi ukaiona kuwa wewe ni nzuri au ni mbaya. Inawezekana ukaiona nzuri, yaani ukapangiwa maneno na wenye akili wakakupangia maneno na wakakuonesha faida zake, na kama itakuwa riba hiyo ni ndogo, bado kisheria kuwa ni haramu, sawa eh? Lakini inawezekana kiakili ukaona bwana, huyu mtu anakukopesha pesa milioni 5 unafanyia kazi, unamlipa baada ya miezi 6, na anachotaka wewe katika kila mwezi umlipe shilingi 20,000 tu. Sasa unaweza ukaona hii 20,000 mbona pesa ni kidogo, huyu itakuwa kama kakusaidia, kwa sababu wewe milioni 5 hutoshindwa wewe kwenye mwezi kuweza kuchuma, lakini tayari ni riba. Sawa eh? Ni riba. Ziko njia nyingine za kufanya, kwa sababu huyu atakuwa yeye anafaidika upande mmoja, hana hatari ya kupata hasara, hatari yote inamwangukia mtu mmoja. Tumefahamiana eh? Na mfano wa vitu kama hivyo. Kauli ya pili ni kauli ya kundi la wanazuoni wanaoitwa madhehebu ya Kiashari na wengineo wanaoendana nao, wa huwa kauli jamhuri al-usuliyin, na hiyo ndio kauli ya jamhuri ya wanazuoni wa kiusuli. Wao wanasema anna al-aqla la yastaqillu biidraki hukmi llah, akili haiwezi ikajitegemea katika kujua hukumu ya Mwenyezi Mungu, bal la budda min wasatati rasul wa tablighihi, lazima mtume aje afikishe kwa watu. Falaysa fil af'al husnun dhatiyin yujibu ala Allah an ya'mura bih. Kwa maana hiyo wao wanasema katika vitendo hakuna uzuri wa dhati ambao uzuri huo kupitia huo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mja wake. Sawa eh? Kama laysa fil af'al qubhun dhati, kwa maana ya kuwa vile vile upande wa pili ni kuwa hakuna vitendo vyenye ubaya wa dhati, yujibu ala Allahi an yanha anhu, ambayo kupitia ubaya huo Allah Subhanahu wa Ta'ala inawajibika kwake akataze. Fa iradatullahi mutlaqa la yuqayyiduha shay, Mwenyezi Mungu akitaka jambo anafanya tu, matakwa yake ni mutlaqa, ya mwachio, hajafungwa.
Falhasan ma jaa ash-shari'u bi talabi fi'li. Kwa hiyo wao wanasema kitu kizuri ni kile ambacho sheria imekuja imesema tufanye, hicho ndio kizuri. Akili ikijua kama kizuri, sijue kama kizuri, hicho ni kizuri, madamu sheria ishasema kuwa ni kizuri. Kinyume chake, walqabihu ma jaa ash-shari'u bi talabi tarki, jambo lilokuwa baya ni lile ambalo sheria imekuja ikatwambia hili acheni. Falaysa lilfi'li qubh am qabla amri ash-shari'i, falaysa lilfi'li qabla amri ash-shari'i wa nahyi husnun wala qubhun. Kitu chochote au kitendo chochote kabla ya sheria kuamrisha au kukataza hakuna uzuri wala ubaya. Walfi'lu inma yasiru hasanan, kitendo kitakuwa ni kizuri liamri shari bihi la lidhati alfi'l, kwa kuwa sheria imeamrisha, sio kwa dhati ya kitendo. Wayasiru qabihan linahyi shari anhu la lidhati alfi'l, na kitu kitakuwa ni kibaya kwa sababu sheria imeshakikataza na sio dhati ya kitu chenyewe. Wabanau ala dhalika alla hukma lillahi fi af'ali ibadi qabla bi'thati ar-rusul. Kwa maana hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu kabla kupelekwa mtume haipo mpaka apelekwe mtume. Falamma lam yati rasul yuballigh ahkam Allah lilibad la yathbutu liaf'alihim hukmu. Kwa maana ya kuwa madamu mtume hajawafikia akawaambia Allah kaamrisha nini kakataza nini, kwa hiyo wao vitendo vyao havina matatizo yote, haviandamani katika matendo yao hukumu ya aina yoyote. Fala yajibu alaihim shay wala yahrumu alaihim fi'l, hakuna jambo ambalo ni wajibu kwao wala hakuna jambo ambalo kwa wao ni haramu, kwa sababu sheria haijaja kusema hicho. Wa haithu la hukma, na kwa kuwa hukumu haipo, fala taklif, mja hakalifishwi, fala hisaba wala madhi wala thawaba wala dham wala iqab. Hapo kwa mtu kama huyo, kwenye mazingira kama hayo, itakuwa hakuna hesabu kwake, hakuna makalifisho, hakuna hesabu, hakuna kusifika katika matendo yake, wala kuumbuka, wala hakuna thawabu, wala hakuna adhabu. Kauli ya tatu ni kauli ya mwanachuoni Abi Mansur Muhammad bin Muhammad al-Maturidi. Yeye anasema hivi, na hiyo ndio kauli ambayo ameiendea muhaqiqul Hanafiya wa baadhi al-usuliyin, wanazuoni wa hakika wa madhhabi ya Abi Hanifa na baadhi ya wanazuoni wa kiusuli wamesema kauli hiyo. Wa khulasat hadha alqawl anna lilaf'al husnan wa qubhan, wao wanasema vitendo vinavyo kitu kinachoitwa kizuri, yani uzuri, na ubaya vile vile upo kwenye vitendo. Yastatiu alaqlu idrakaha fi mu'dhami alaf'al, akili inaweza ikadiriki kwenye vitu vingi sana, kwenye matendo mengi sana, ikajua hichi kizuri, hichi kibaya, hichi hivi, hichi hivi, hichi hivi. Binaan ala ma fi alfi'l min sifat, kwa kujengea kuwa Mwenyezi Mungu amejalia vitendo vina sifa. Sawa eh? Vitendo vina sifa. Yaani mfano akitokea mtu akamwona paka yuko katika hali mbaya, akamchukua akamtafutia maji, sawa eh? Akamtafutia na chakula akamwekea, akamhudumia yule mnyama, au kitendo hicho kamfanyia mtu aliyekuwa mnyonge, kamwona mtu kamsaidia, ili ni tendo zuri, na akili inadiriki kwa hili ni tendo zuri, hata kama akili hiyo ni akili ya mtu ambaye aliyekuwa hana dini yoyote, inaweza kudiriki akili Kwa hichi ni kitendo kizuri na kikamvutia mtu. Mtu anapokuwa mfano binadamu anazama au anaingia pahali pazito, akatokezea mtu kumuokoa, bila shaka akili ya mwanadamu inadiriki kafanya jambo zuri huyu. Na anaweza akatokezea mtu ambaye hana dini yote, hana Uislamu, hana Ukristo, hana chochote, akamtunza yule mtu kwa kumuokoa yule mtu. Da, umefanya jambo zuri sana, umemsaidia sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kinaweza kadirikiwa. Kwa hiyo hao wanasema kuwa vitendo vingi sana vina sifa na sifa zake ziko dhahir. Yani tukifunga kama hivi itakuwa uzuri zaidi. Kuna sifa na kupitia hizo sifa ndiyo kinakuwa hicho kitu kizuri au kibaya. Na vile vile kuna manufaa na mafsada, masaliha na mafsada. Kupitia hivi vile vile inajulikana kukijua kitendo. Lakini wakasema la yalzamu min kauni alfi'li hasanan hasaba idraki alaql an ya'mura bihi ash-shar'u. Wao wakasema maneno mazuri tu ya kuwa hata kama kitu ni kizuri na akili imediriki kuwa ni kizuri, hailazimishi kuwa sheria lazima ije ilazimishe jambo lile. Inawezekana hata isilazimishe. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipo na sheria haijaviamrisha kama kuviamrisha kuvilazimisha, na vitu vya kheri. Wala yalzam min kauni alfi'li qabihan an yanha anhu ash-shar', na hailazimu kwa kuwa kile kitendo kuwa ni kibaya kwa mujibu wa udiriki wa akili ikawa sheria lazima ikataze. Lianna al-aql al-uqul mahma nadajat fahiya qasira, kwa sababu akili hata zikipevuka kiasi gani bado zinahesabiwa ni qasira, zina upungufu. Wa mahma ittasaat fahiya naqisa, na hata akili ya mwanadamu ikitanuka kiasi gani na ikaweza kubeba mambo mengi sana bado ina upungufu. Wa ala hadha fakullu ma yumkin an yuqal, sasa kwa mujibu wa maneno hayo itasemwa hivi: anna ma fil fi'l min husnin yudrikuhu al-aql yaj'alu al-fi'l salihan li an ya'mura bihi ash-shar', kule kuwa hicho kitendo kilichotendwa kina sifa njema, hiyo haifanyi kuwa ni lazima, bali inatoa kama ishara ya kuonesha inawezekana sheria ikalazimisha jambo hilo. Wa anna ma fil fi'l min qubhin yudrikuhu al-aql yaj'alu al-fi'l salihan li an yanha anhu ash-shar', na kile kitendo ambacho kimebeba sifa ya ubaya inaodirikiwa na akili inatosha kuwa hivyo inafanya yaj'alu al-fi'l salihan li an yanha anhu ash-shar', hicho kitendo kitakuwa inawezekana sheria ikakataza, na inawezekana wakati mwingine sheria ikaamrisha mambo, akili ikaona hii bwana imechupa mipaka. Na ziko akili nyingi zinazoona hivyo, kuwa mwanamke mfano akizini na ikathibiti uzinifu wake kisheria, jambo ambalo si jepesi. Yani kuthibitisha uzinifu wa mtu kisheria si jambo jepesi, sawa eh? Panahitajika arbaat shuhud, walioshuhudia ayanan. Sasa tuseme imethibiti kwa njia yoyote iliyothibiti, alafu anaambiwa mtu huyu bwana, mchimbieni shimo, mrembeni mawe mpaka kufa. Akili inaweza ikaona hii adhabu kali sana, piga mtu mawe namna kama hii. Lakini palitizamwa, wallahu alam, athari Za dhulma kama ile katika jamii na hasara itakayopatikana kwenye jamii, na kwa adabu kama zile kwanza zitakuwa chache mno mno sana, kwa sababu tendo la zinaa kulithibitisha kisheria si jambo jepesi. Mtu yote akijua tu kuwa linathibiti kwa njia fulani fulani fulani, basi atafanya uzinifu mpaka atachoka mwenyewe aondoke duniani, huwezi kumthibitishia uzinifu wake, kwa sababu kumtuhumu tu mtu tayari ni kosa kubwa la kisheria, sawa eh? Na unatakiwa wewe ulete uthibitisho, la si hivyo upigwe mijeledi 80. Na hata kama mliona watu watatu, mmeona hasa watu watatu, basi bado kisheria mnatakiwa mfumbe midomo, kwa sababu hamjatimia. Mkiinua midomo tu basi mtawajibika kisheria ikuandameni na mpigwe mijeledi 80 kila mmoja. Alqaulu almukhtar, kauli iliyokuwa imechaguliwa na wanazuoni. Anasema Sheikh, alqaulu thalith huwa arrajihu almuayyad bilkitabi wa bilaql. Kauli hii ya tatu ndiyo iliyothibiti, yani ndiyo iliyokuwa ina nguvu zaidi kuliko kauli mbili zile za mwanzo, na hii kauli inatiliwa nguvu na Qur'an na akili pia inakubali haya. Amma alkitabu fi ayat kathira tadullu ala anna Allah inma ya'muru bima huwa hasanun wa yanha amma huwa qabih. Kwanza kwenye Qur'an kuna aya nyingi sana zinazoonyesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha lolote analoamrisha ni zuri, na lolote ambalo Allah analikataza hilo ni baya. Ushahidi wa hayo ni aya ya 90, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah anaamrisha uadilifu, wema, wa itai dhil qurba, kuwasaidia watu wa karibu, wa yanha anil fahsha, na kataza maovu, wal munkar, na machukivu, wal baghi, na dhulma. Surati An-Nahl aya 90. Kauli nyingine, ya'muru bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, anasifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'muruhum bil ma'rufi, anawaamrisha watu wema, anawakataza maovu, wa yuhillu lahum at-tayyibat, anawahalalishia vitu vilivyokuwa vizuri, wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na anawaharamishia vitu vilivyokuwa vibaya. Kwa hiyo kila kilichoharamishwa hicho ni khabith, na kila kilichohalalishwa hicho ni tayyib. Tumefahamiana eh? Fama amara bihi shari'u min adlin wa ihsan wa ma'ruf wa ma nahahu anhu min fahsha wa munkar wa baghi, chochote ambayo sheria imekiamrisha hicho itakuwa ni uadilifu, hicho kitakuwa ni wema, hiyo itakuwa ni ihsan, na chochote ambacho sheria imekikataza hicho kitakuwa ni kibaya, kichafu na ni dhulma. Wama ahalla lahum, jambo lolote ambalo sheria imewahalalishia watu hiyo ni katika tayyibat, na alichowaharamishia hiyo ni katika khabaith. Kullu hadhihi al-awsaf al-hasana au al-qabiha kanat thabita al-af'al qabla wurudi hukmi ash-shar'i fiha. Kwa hiyo tunasema haya yote yaliyotajwa hapa yanayoeleza uzuri wa jambo au ubaya wa kitendo, sawa eh? Haya yote ni miongoni mwa sifa ambazo zimo kwenye hivyo vitendo kabla ya sheria kuja kusema hichi fanyeni, hichi acheni, hichi halali, hichi haramu. Mimma yadullu ala anna lilaf'ali husnan wa qubhan dhatiyaini. Hii inamaanisha ya kuwa vitendo vinavyo uzuri au ubaya wa dhati. Wal aqlu yudriku husna ba'd al-af'al wa qubha al-ba'd al-akhar bidharura, na akili inaweza ikadiriki kabisa kabisa, tena bali kwa dharura, kwa maana ya kuwa akili kuna mambo lazima itasema hili baya, Lazima itasema hili baya. Yaani mfano akitokezea mtu akapewa pesa au akapewa kitu, akaambiwa bwana, hichi kawagaie watu wale pale, kawape wale pale, sawa eh? Na yule aliyetumwa katika wale waliokuweko pale 10 akawagaie pesa ile, wawili walikuwa ni ndugu zake na mmoja alikuwa babake mdogo, sawa eh? Katokezea mtu na sadaka yake akasema nenda kawagaie wale hizi pesa bwana, gawaneni. Alafu watu wakashuhudia wanachokifanya. Mtu mmoja kwa kuwa mnyonge akapewa shilingi 1000, mwingine akapewa 5,000, na pesa zote zilikuwa milioni. Kwa hiyo ikakutikana kuwa karibu 100,000 ndio imetumika kugawia wote, na mmoja akachukua 900,000 zote. Hapa hapana uadilifu. Lazima akili itajua kuwa hii sio bwana, sawa eh? Na ndio maana duniani tunaona kuna watu ambao hawana chembe ya imani, hawana Ukristo, hawana Uislamu, lakini anasema bwana, hii dhulma, huku kuoneana bwana. Wamejuaje kama lile jambo ni zuri au baya? Sawa eh? Kwa hiyo viko vitu kiuhakika kabisa ni lazima akili ijue kuwa hichi bwana kibaya, hichi kizuri. Mfano anasema al-adl, as-sidq, uadilifu, ukweli. Hizi ni sifa ambazo bidharura tu'lam bidharura, zinajulikana kwa ulazima. Wa qubhi dhulmi walkadhib, na ubaya wa dhulma na uongo. Walakin hukmu Allah la yu'raf illa an tariq ar-rasul, lakini hata kama ni lazima ujue hivyo, lakini bado hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iletwe, ili ndiyo ije ile kauli ya Mwenyezi Mungu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Fala yathbutu fi af'ali an-nas hukman bil-ijab, hukmu bil-ijab au at-tahrim bidalil qawli ta'ala. Kwa hiyo hakuna hapo sasa kuwa jambo hili ni wajibu kwa watu au hili ni haramu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mpaka apelekwe mtume. Fala adhaba qabla bi'thati rasul au bulughi ad-da'wa. Kwa hiyo ikiwa watu wanaishi kwenye mji hajapelekwa mtume wala hawajui chochote kuhusiana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hawawezi kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakiadhibiwa itakuwa wanaonewa. Na tunaposema kuwa la adhaba wa haithu la adhaba fala taklif, tunaposema hapana adhabu, manake hapo hakukalifishwa huyo. Na tunaposema la taklifa fala hukma Allahi fi af'ali ibad, tunaposema haijakalifishwa, kwa hiyo hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ya waja hapo haipo. Ala wajhi talab alfi'l au at-takhyir bainahum, kumfanya mtu kuwa atende anawajibika au anakhiarishwa kuchagua kufanya au kuacha. Anaendelea kwa kusema wama ahsan kalimat al-Imam ash-Shawkani, na ni mazuri yaliyoje neno la Imamu Shawkani aliposema wa inkaru mujarrad idraki al-aql li kauni al-fi'l hasanan au qabihan mukabaratan wa mubahatatan. Imam Ash-Shawkani anasema mtu kusema kuwa akili haiwezi kujua jambo kama zuri au baya, anasema hichi ni kiburi tu, mtu kukataa ukweli tu, sawa eh? Na hii ni dhulma tu, anajidhulumu mtu nafsi yake, ni ukaidi wa dhulma, sawa eh? Yani mtu anaweza akamlaumu mtu, iwe ni mwanawe ima mwinginewe, kwa jambo ambalo pengine hata wao wanaofanya hivyo ni watu ambao hawana dini, hawana Ukristo, hawana Uislamu, hawana chochote, wapo tu. Wewe umeenda kumkata mkono mwenzio, yaani katokezea mtu kaenda kumkata mkono mwenzio, akili najua tu kama ilofanyika baya. Asa kusema kuwa akili haijui kama hili ni baya au zuri, Anasema hicho ni kiburi tu. Huu ndio ukweli wa mambo. Amma idrakuhu likauni dhalika alfil hasan mutaalliqan lithawabi, ama vile vile kusema kuwa hili ni zuri na utapata thawabu, wa kaunu dhalika alfil qabih mutaalliqan liiqab fa ghairi musallam, na hili ni baya, kwa hiyo utapata adhabu. Anasema hili hatuwezi kusalimu amri, sawa eh? Yani kama tunavyokubali kuwa viko vitendo ambavyo vina sifa na watu wote wanakubaliana vibaya, na viko vitendo watu wote wanakubaliana hivi ni vizuri, lakini hatuwezi tukasema hichi mtu atapata thawabu au hichi atapata adhabu. Hapo mvutano bado utabakia, lakini la mwanzo hakuna mvutano. Uzuri wa jambo unajulikana na ubaya wa jambo unajulikana, ijapokuwa sio yote. Na wakati mwingine inawezekana uzuri wa jambo ukawa umejificha, unahitaji mtu atulie, sawa eh? Na kwa kinyume cha hivyo, pengine anaweza akachezea mtu akili ya watu. Yaani we mfano mtu anapokuja, sheria yenu hii bwana imemwonea sana mwanamke bwana, naambiwa watoto hao watoto ni baba yao mmoja huyo hapa, au watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo kama kugaiwa mali wagaiwe sawa sawa, ichukuliwe mali wagaiwe sawa sawa. Lakini sheria ikusema hivyo. Sheria imesema lidhakari mithlu hadhil unthayain. Sasa ukirudi kwenye asili na ukachambua majukumu waliopewa wanaume, ndio utajua kwa mwanamke kama kusema kupendelewa, basi yeye ndio alopendelewa, kama kuhurumiwa, basi yeye ndiyo aliyehurumiwa na kufikiriwa kuliko mwanamume. Leo ikiwa pana kaka na ndugu mtu wa kike, huyu kaka mtu anatakiwa amhudumie ndugu yake mpaka amuozeshe, sheria hiyo. Na yule ndugu mtu baada ya kufariki mzee wao, mfano ndio walikuwa kwa watoto wawili tu, sawa eh? Mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Alikuweko na mama, mama akachukua fungu lake, nayo ni thumun, tunamaanisha mke wa maiti ambaye ndo mama wa hawa watoto, sawa eh? Na alikuwepo mama wa maiti, kwa maana ya kuwa mama mzazi wa. Kwa hiyo yule akachukua sudus, kwa sababu hapa pana watoto, na huyu mke akachukua thumun, sawa eh? Kwa hiyo kama mfano ilikuwa pesa zilizokuwepo ni milioni 24, kwa hiyo mke atachukua milioni 3 thumun, fungu moja katika 8, sawa eh? 3 mara 8 jawabu 24, kachukua 3 fungu moja. Tumefahamiana eh? Na mama mzazi wa maiti atachukua sudus. Sudus ya 24 inakuwa ngapi? Ni 4. Sawa eh? Kwa hiyo huyu milioni 3, huyu milioni 4, zimebakia ngapi? Hizi ni 7 kwenye 24, zinabakia 17. Sawa eh? Hapa pana watoto wawili wa kike, pana mtoto wa kiume mmoja. Tuseme ni hivi mirathi. Sawa eh? Milioni 17 zitagaiwa mapande manne. Sawa eh? Au tunasema mapande matatu, lakini kiasili inakuwa ni manne, kwa sababu mwanamme anachukua mafungu mawili na mwanamke fungu moja, mwanamke fungu moja. Kwa hiyo itakuwa ni mafungu manne. Kwa hiyo milioni 17 zitagaiwa mara mbili, zitakuja ngapi? 8.5. Kwa hiyo huyu mwanamme ndo hii 8.5 ambayo ni mafungu mawili kwake, sawa eh? Na halafu hili moja lilobakia jingine ndio litagawiwa sehemu ngapi? Mbili, ndio atachukua mtoto wa kike huyu na mtoto wa kike huyu. Kwa hiyo huyu milioni 4,200,000 na huyu milioni 4,200,000. Sasa tazama uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto muda wote ambao wako chini ya kaka yao, huyu kaka yao unatakiwa afanye nini? Afanye kazi, awalishe hawa watoto.
Ndugu zake, yeye ndo walii, anawahudumia, anawalisha, anawafanyia yote. Wale hawalazimiki kujilisha kupitia ile pesa yao wao. Hasa wazungu na watu wengine wasiotakia kheri Uislamu na waliokuwa wajinga hawajasoma Uislamu, wanaona kwa mtoto wa kike kafanya nini? Kaonewa. Lakini kumbe sivyo. Huyu mtoto wa kike akishakuolewa, majukumu yake ya kumlisha, kumvisha, kumtafutia pale pa kukaa nane? Mtoto wa kiume. Yaani mwanamme huyu atakayemuoa ambaye ni mtoto wa kiume kwenye familia nyingine, anabeba majukumu yale. Ile pesa yake yote aliyopata mirathi bado anayo, anatumia kwa raha zake. Kapenda mwenyewe kakuta nguo, kapenda mwenyewe ananunua. Lakini huduma yake ya chakula yote, mavazi, malazi, matibabu yote iko kwenye upande wa wanaume. Hapa ilikuwa kwa kaka yake, hapa kishaolewa imeenda wapi? Imeenda kwa mumewe. Tumefahamiana eh? Sasa ukitizama mtizamo wa juu juu haraka haraka unaweza ukasema ah, bwana hapo wameonewa, lakini si sahihi, bali wameenziwa na kupendwa sana. Na huenda hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa wanawake wanatofautiana. Inawezekana mwanamke akafika pahali akajikuta hana mume, hana hata wali na hana hata mtoto. Sawa eh? Sasa hapo ndio maisha yanakuwa ni mazito kwake. Lakini kwa kuwa kama alibahatika kupata mirathi na zile pesa alikuwa amezihifadhi zinamsaidia kwa kumstiri kwenye maisha yake. Tumefahamiana eh? Imamu Shaukani anaendelea kwa kusema wa ghayat ma tudriku al-uqul anna hadha al-fi'l al-hasan yumdahu fa'iluhu. Kikubwa ambacho diriki akili inaweza ikadiriki ni kuwa hichi ni kitendo kizuri, atakayefanya lazima atasifiwa. Sawa eh? Kwa hiyo akitokezea mtu pahali popote asiyekuwa Muislamu, hana dini yoyote ile, sawa eh? Akaja zake akawakuta watoto mayatima au hata wasio mayatima wanacheza wanafanya hivi, akatafutia nguo za kuvaa, akatafutia chakula, akawaletea na zawadi, ilitaonekana hili ni zuri tu. Sawa eh? Lakini sheria imeweka vigezo vya ziada zaidi ili tendo liwe ndio zuri. Kwa hiyo kama wewe umekuja kuwaona watoto hali zao mbaya, ukasema uwasaidie ili lisifiwe kuwa jambo hilo ni zuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili wewe upate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima hilo jambo liwe sio limefanyika tu, kuna vitu vingine vya ziada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, al-ikhlas. Sikufanya hivi kwa ajili ya kuwa nisifiwe hapa mtaani. Kwa hiyo ukianza kutafuta sifa za mtaani, sawa eh? Wewe ushaharibu amali yako, si umenifahamu? Au ikitokezea ushawasaidia na hivi na kila kitu, alafu kaja bwana, nyie bwana sasa hamna hata shukurani, nyie mmesahau kama mimi ndo nilokusaidieni hapo, nyie ndo leo mie wakuja leo mkaniweka mtu wa nyuma huko hata kunisalimia. Aya zinasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kwa hiyo uzuri wa jambo na thawabu kuandamana na jambo, kuna vitu vingine vya ziada, sio akili tu inaweza ikajua vitu hivyo. Kwa hiyo lazima sheria iseme hichi ni kizuri. Kwa hiyo tunakubaliana kama ilivyosema Imam Shaukani kuwa viko vitu vina uzuri wake, viko wazi uzuri wake, sawa eh? Na akili itajua. Lakini je, pana thawabu? Pana thawabu? Hatuwezi kukatia maneno, kwa sababu kuna vitu vya ziada Allah ameviweka ili upate hiyo thawabu. Wa hadha alfi'l alqabih yudhammu fa'iluhu, na inawezekana akili kadiriki hichi kitendo ni kibaya, anayefanya kaumbuliwa.
Wala talazum baina hadhaini wa baina kauni mutaalliqan lithawab wal iqab, wala hakuna mafungamano baina ya kuwa hili ni zuri na limetendwa, kwa hiyo bwana hapa mtu apate thawabu, na hili ni baya na limetendwa, na hapa mtu apate dhambi. Hayo hakuna ulazima wa hayo, kwa sababu hiyo adhabu mtu anaweza akafanya ushirikina, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala akasamehe waja wake, sawa eh? Allah anasema kwenye aya 53 ya surati Zumar, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wewe safisha madhambi yako, hata kama ilikuwa mna ushirikina, basi pia rejea, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jisafishe, usikutane na Mola wako hali ya kuwa umebeba shirki na dhulma kama hizo, sawa. Kwa hiyo inawezekana ikawa pana matendo yametendwa mabaya, lakini kaandamana baada ya hapo maghfira na msamaha na alinaba na rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akasameheka. Kwa hiyo adhabu haikuja tena. Na inawezekana mtu akafanya jambo zuri la kheri kubwa tu, tena ni sadaqatun jaria, sawa eh? Lakini mwisho wa maisha yake akaliporomoa lote, akaliharibu lote, au mwanzo wa kulifanya akaliharibu lote. Pengine alimwambia tu mkewe, mimi nitaka nijenge msikiti hapa, kila atakayekuja hapa ausifu. Nataka nijenge msikiti bwana, uwe fahari sasa. Haya, akajenga. Si kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yeye atafuta sifa za watu. Nitaka akija mheshimiwa hapa asifu, na ikiwezekana anigaie japo kiwanja fulani, maana nitakuja kumuomba kiwanja. Kwa hiyo kumbe wewe una malengo mengine ya kidunia. Ulikuwa unataka ufanye haya usifiwe, kwa sababu eneo lile ambalo umejenga ule msikiti ni eneo kijiji cha mheshimiwa. Kwa hiyo ukafanya hayo ukasifiwa kweli kweli, na baada ya hapo, baada ya mwezi miwili mitatu, ukamfuata mheshimiwa, bwana, kuna ardhi sehemu fulani bwana, nilikuwa naitaka ile bwana, iko wapi? Iko sehemu fulani. Basi wewe pita ofisini. Kumbe lengo lako ndio ilikuwa hilo. Kwa hiyo huna thawabu. Tumefahamiana? Kwa sababu wewe mwenyewe umeibatilisha. Thamaratul khilaf. Nini faida ya khilafu hii iliyotokea? Wanazuoni wengine wakatoa kauli hii, wengine kauli hii, wengine wakatoa kauli kama tatu. Wayatarattabu ala alkhilafi mas'alat at-tahsin wa at-taqbih ma yati. Hii khilaf inakuja kwenye hivi: man lam tablughu da'watu al-islam au da'watu ar-rusul ala wajhi al-umum fa inda al-mu'tazila yu'akhadh bi fi'li wa yuhasab ala a'mali lianna al-matlub minhu fi'l ma adraka al-aql husnahu wa tarka ma adraka al-aql qubhahu wa hadha hukmu Allah, huwa hukmu Allah. Tulikumbushana kauli yao mwanzo kule. Sasa anasema utajua faida yake ukija ukaulizwa suala kama hili. Mtu ameishi katika eneo hajalinganiwa kuhusiana na Uislamu, sawa eh? Na alipokwenda mtume katika maeneo hakufika eneo hilo analoishi huyo mtu, kwa hiyo hana taarifa yoyote kuhusiana na Uislamu, sawa eh? Hajui chochote. Je, mtu kama huyu ataadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini hukumu yake? Sawa eh? Sasa kwa mujibu wa ile kauli ya mwanzo ya Mu'tazila inayotegemea akili tupu, na kuwa akili mpaka inawajibisha wewe utende, bali inawajibisha wewe ufanye nini? Uache jambo, na kuwa inatosha kabisa akili kukuambia kuwa hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu, inatosha akili. Basi kwa mujibu wa wao, watu hao watakuwa yuakhadhu bifi'li, kila aliyeishi mazingira kama hayo bado hasali mingi mbele ya Mwenyezi Mungu, vitendo alivyovifanya ataadhibiwa kwavyo. Wayuhasabu ala a'mali, na matendo yake yote yatahesabiwa. Lianna almatluba minhu, alichotakiwa fi'l ma adraka alaqlu husnahu, alitakiwa afanye kile kitu ambacho akili yake imejua kama hichi ni kizuri. Ilikuwa ni wajibu kufanya hivyo kwa mujibu wa kauli yao.
Na alichotakiwa vile vile aache lile ambalo akili imejua kwa hili ni baya. Wa inda al-ash'ariyya wal maturidiyya wa man wafaqahum. Ama madhehebu haya mengine wao wanasema la hisaba wala thawaba wala iqaba ala man lam tablughu da'wa. Huyu bwana na kila aliyekuwa mfano wake, madamu mitume hawajafika kumpelekea taarifa na hana taarifa, hazijafika kwa njia yoyote ile, sawa eh? Huyo adhibiwe mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hatopata thawabu vile vile. Sasa swala litakuja, atafanya vipi? Sawa eh? Lakini wametokea watu kama hawa kwenye dunia, wallahu aalam. Ndio hawa watu wanaitwa, mmoja katika sehemu nilikuta katika masomo ni ahlul fatra, ni wale watu ambao walikuja kipindi cha kati na kati baina ya kuondoka Nabii Isa alayhi salatu wassalam na kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palipita miaka mingi sana hapo, sawa eh? Na masomo ya Nabii Isa ya Uislamu wa haki yalichukuliwa na alikuwa anafuatwa, lakini tulienda kulienda kulienda mpaka ikafika pahali ikawa yale mafunzo yamepotea, na kuna maeneo ya mbali watu wanaoishi wengine hawakuwahi kufikwa, sawa eh? Sasa nini hukumu yao wale watu? Na ukisema hii kauli ya pili kuwa la hisaba wala thawaba wala iqab, hawa la taklifa ndo asili yake ya awali, hawa hawajakalifishwa jambo, sawa eh? Na hawatoadhibiwa, lakini pia hawatolipwa thawabu, kwa sababu walipwe thawabu kwa kitu gani? Sawa eh? Sasa thania anasema suala jingine, na ndio maana unakuta baadhi ya wanazuoni wengine wakasema hawa amri yao inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasema ma rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hadhulumu waja wake. Na kasema hapa sisi hatutowaadhibu hata nabatha rasula. Asinawezekana hawatoadhibiwa hapa duniani watu mpaka wapelekewe mtume kwanza. Inawezekana pia hawatoadhibiwa si duniani wala akhira, lakini pengine Allah hakuzuia watu asiwape thawabu. Je, ndio watu hawakuslimu kabisa, wataweza kupewa, watapewa nini? Pepo tunaambiwa uiddat lilmuttaqin, sawa? Sasa unakuta jawabu inakuwa ngumu sana, kwa sababu hata umpe thawabu utampa thawabu vipi? Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, waliokufuru amali zao ni sawa sawa na mangati. Yani hata wafanye amali gani iliyokuwa njema haina matunda yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atapewa hapa hapa duniani. Labda tuseme sasa siku ya kiyama watu hawa bwana watakuja, Allah subhanahu wa ta'ala atawafisha wageuze turaba.
Nimesikia shekhe mmoja akisema hivi, nimesikia shekhe mmoja zamani akisema kwamba wataanzisha mchanga.
Naam, naam, kwa sababu aya inasema ma kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Hawa
Atafanyiwa mtihani wengine, wengine wanaweza kafanyiwa mtihani.
naam, ndio inaweza ikachukuliwa hiyo, lakini wako waliosema kuwa hiyo kauli ni shei kuisikia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani.
Na mimi nasema kwa sababu nishaisikia hiyo.
Shanifahamu eh? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake na vile anavyowajua waja wake, hata kama hawajatenda alikuwa anajua watafanya nini. Sisi tumefahamiana hivyo. Sisi kabla hatujafikia umri huu tuliofikia, tuko hapa, Allah alikuwa hajui lini atatuumba, sawa eh? Alikuwa hajui katika muda wote wa maisha yetu Mie nimefikia zaidi ya miaka 50, mwingine kafikia zaidi ya miaka 60. Hajui Allah Subhanahu wa Ta'ala mja huyu atamalizia vipi? Anajua.
Haya shaandika bila kujali.
Sawa? Sasa kama anajua kwa wale ambao wamefika kwao mitume, wale ambao hawakufika mitume Allah hajui. Kwa hiyo bado Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake atakachokihukumu itakuwa ni uadilifu tu. Hata kama akili ya wanadamu inaweza ikajenga hoja kuwa ya Rabbi, mimi nilikuwa sijui kitu.
Kuna mushkili mmoja sasa.
Naam.
Yule sahaba alikwenda kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, vipi kuhusu babangu, yani wasia.
Naam.
Akaambia babako kufika, akaonekana na huzuni kidogo. Akaambia babangu na babako finnar.
Naam.
Sasa
Jawabu ikitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikiwa ni hadithi sahihi kabisa, ni sahihi.
hii kwa
Kwa hiyo kwa vovote atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kajuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umenifahamu? Sasa ilikuwaje huyu sasa si hakufikiwa mtume? Huwezi kujua, kwa sababu hawa ndio wanaonasibishwa na ahlul fatra, na wapo wengi tu katika yani mlolongo wa maisha, wapo wengi waliopita kwenye maeneo tofauti. Sawa eh? Kwa sababu pale wakati na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa utume, walikuwepo watu ambao wanatambua maadili, wanatambua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Ibrahim kaishi pale, kafundisha dini ya Uislamu na watu waliishi nayo muda mrefu. Sawa eh? Na hata huyu Waraqat bin Naufal ndio alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu walikuwa wana masalio ya maandiko na wakiyafanyia kazi. Sawa eh? Na hata kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, nasemekana ugomvi mkubwa ulikuwa ndio huo wa kusema Mwenyezi Mungu mmoja au watatu. Sawa eh? Nimekuta kwenye historia katika maeneo ambayo watu walidhulumiwa sana, kuna kipindi fulani Wakristo hao, lakini walikuwa ni wafuasi wa Nabii Isa. Waislamu hawakuwa Wakristo, walikataa uone kicho kitu kinachoitwa msalaba. Sawa eh? Na waliamini kuwa Allah ni mmoja, na wakauawa wengi sana, wote walikuwa ni Waislamu. Sawa eh? Na hata hicho kisa cha huyo mama ambaye alibeba mtoto mchanga na mtoto yule akasema, akamwambia mama yake subiri fa anti ala alhaq, akamwambia stahamili mama, usirudi nyuma, wewe tumbukia tu kwenye huo moto, wewe uko kwenye haki. Ilikuwa ni hayo, sio tufahamiana eh? Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti hadithi sahihi kasema huyu motoni motoni, hakuna mjadala, kwa sababu Qur'ani inasema kwenye surati An-Najm, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, aya 4. Tumefahamiana eh? Jingine, suala jingine tunakuta faida ya hizi khilafu kama hizi. Baada wurudi shariati alislam la khilafa baina ulama fi anna hukma Allahi yudrak biwasita ma jaa anillahi fi kitabi. Baada ya kuja sheria ya Kiislamu, sheria ishakuja hii hapa, hapana khilaf baina ya wanazuoni kuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala inajulikana kupitia kile ambacho kimekuja katika kitabu cha Allah jalla jalalu, iwe hii ni Qur'an au vitabu vya nyuma, au ma jaa fi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, au kilichokuja kwenye mwenendo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kilahu maqama nabii sallallahu alaihi wasallam bitablighi, na Mtume kafanya kazi hiyo ya kufikisha. Lakini je, wamefikwa watu wote? Walakin idha lam yakun fi almas'ala hukmun min ash-shar', ikiwa sasa hukumu haipo, fa inna alqailina bilqawli alawwal at-tahsin wat-taqbih al-aqliyain qalu bi anna al-aqla yakunu masdaran lil-ahkam. Ikiwa aya haipo, sawa, hadithi haipo, na watu wanaulizana suala fulani, sawa, liwe katika zama zetu au zama za nyuma kidogo, Watu wanaulizana suala na hawajui aya inayozungumzia jambo hilo wala hawajui hadithi inayozungumzia jambo hilo. Wanazuoni wanaosema kuwa at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyain ni kuwa uzuri na ubaya unajulikana na kutambulia kupitia akili. Kwa hiyo wao wanasema akili itafanya kazi hapo, itakuwa masdaran lil ahkam, itakuwa ni chanzo cha na dalili na hoja ya kusema kuwa hili jambo zuri. Bimaana anna almas'ala allati lam yarid fi ash-shar' hukmun la yakunu hukmuha alwujub idha adraka alaql husnaha, kwa maana ya kuwa akili ikijua kwa jambo hili ni zuri na hakuna aya hakuna hadithi inazungumzia kitu hicho, basi kitu hicho kitakuwa kizuri na kitakuwa wajibu. Wa yakunu hukmuha alhurma, na kinyume chake jambo litakuwa ni haramu idha adraka alaqlu qubhaha, akili ikijua kuwa hilo jambo ni qabih. Lianna hukma Allahi mabnahu ma fil af'ali min husnin au qubhin, kwa sababu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala imejengeka kwenye uzuri na ubaya wa kitu. Fa idha lam yarid fi shar'i hukmu li mas'alatin ma fama'na dhalika anna ash-shari'a adhina lana an narji ila al-aql. Kwa hiyo ikiwa hatujaona sisi dalili inayoonesha jambo hili zuri au baya, sasa hapo inahesabika kuwa sheria imeturuhusu sisi kupima kwa kutumia akili zetu, linastabidda minhu alhukma binaan ala ma fil fi'l min husnin au qubh, ili tuweze kutoa hukumu kwa mujibu wa akili itakavyosema kuwa hili jambo ni zuri au baya. Wa ala rai ashabi alqauli thani, lakini wenye kauli ya pili na wenye kauli ya tatu, la yakunu alaqlu masdar alahkam wa inma yu'khadh alhukm min masadir alfiqhi thabita wa laysa alaql minha. Wao wakasema hii haiwezi akili ikafanya kazi wakati huo, haisabiwa kwa ndio chanzo. Hukumu itachukuliwa kutoka kwenye masadir za fiqhi athabita. Unapoambia masadir za fiqhi thabita, maana yake Alquran, as-sunna, al-ijma, al-qiyas na nyinginezo. Salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi alhuquqi alayna man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqati qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.